Umekuwa ukisumbuka kila wakati. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu Kristo yeye ndio mtenda miujiza. Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu Kristo yeye ni mwisho wa mambo yote. Hebu kimbilia kwa Yesu, hebu kimbilia kwa Yesu, yeye atakusaidia. Ninajua una dini nzuri lakini haijakusaidia. Ninajua una dini nzuri lakini haijakusaidia. Yuko Yesu anayesaidia watu, yuko Yesu anayesaidia watu, atakusaidia kwenye maisha yako. Yuko Yesu anayesaidia watu, atakuwezesha leo. Yesu atakutendea mema, Yesu atakugusa, Yesu atakuponya. Ubarikiwe baba. Yesu atakusaidia, yeye atagusa maisha yako, yeye atagusa moyo wako. Ninazo habari njema kwako ya kwamba Yesu atakutendea, wala hata usiogope, maana hizi ndizo habari ambazo zitakufanya uwe mzima. Nimekuja kukwambia ya kwamba yuko anayeinua watu kwenye vitanda, yuko anayeinua watu kwenye makaburi, anaitwa Yesu Kristo mtenda miujiza. Yesu atakutendea.
Amen.
Yesu atakutendea. Ndugu yangu nisikilize, ninapoenda kumaliza, nimekuletea habari za Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba kila atendaye dhambi ni wa shetani, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini ngoja nikwambie, yeye hakuishia hapo, alikuja na suluhisho, akasema ya kwamba Ibilisi ikiwa namtumikisha mtu, yupo Yesu amedhihirishwa ili kuzivunja kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ni magonjwa, kazi ya Ibilisi ni dhambi inayokutesa. Yesu Kristo ataiondoa. Yesu Kristo ataiondoa. Yesu Kristo ataondoa magonjwa. Yesu Kristo ataondoa kifafa. Umeteswa na kifafa, umeteswa na miguu, umeteswa na kansa, umeteswa na magonjwa ya kila namna. Jioni ya leo ninazo habari ya kwamba yuko mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Yeye alikufa katika msalaba. Alipokufa katika msalaba, siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka, yote yakawa yamefufuka. Ngoja nikwambie, afya yako itafufuka leo. Halo, masomo yako yatafufuka, ndoa yako itafufuka, biashara yako itafufuka, mwili wako utafufuka. Yesu ikiingia ndani yako, Yesu ikiwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vyote vilivyokufa Yesu atavifufua kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunazo hizi habari ndugu yangu. Yesu amekuja kufufua, amekuja kufufua biashara yako, amekuja kufufua maisha yako.
Amen.
Haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, umeona hauwezi kwa namna gani, Yesu Kristo atakuinua. Yeye atakuinua mama, yeye atakuinua baba. Umesumbuka, umeenda hospitali haujapata tiba ya tatizo, umeenda mpaka kwa waganga haujapata tiba ya tatizo. Leo nimekuletea tiba ya tatizo. Yesu anaitwa Yesu Kristo. Nimekuletea tiba ya tatizo, anaitwa Yesu wa Nazareti. Huyu atatibu tatizo lako lililokutesa kwa miaka mingi. Yeye atatibu magonjwa, magonjwa aliyokusumbua, magonjwa aliyokufunga, magonjwa aliyokukamata. Ninazo habari njema ya kwamba yuko Yesu. Yeye Yesu anaponya, yuko Yesu mama, Yesu Kristo anaponya. Yeye atakusaidia, yeye atakuwezesha. Usijikatie tamaa. Wewe sio wakufa leo, wewe sio wakufa kesho. Ikiwa utakimbilia kwa Yesu, yeye atakuinua tena, yeye atakusaidia tena, yeye atakuwezesha tena. Ndugu yangu, kimbilia kwa Yesu. Ndugu yangu, kimbilia kwa Yesu. Uko msaada leo, uko msaada leo, uko msaada kwako, kwako uko msaada. Yesu akiingia kwako, uko msaada jioni, jioni hii kuko msaada. Yesu atakusaidia. Haleluya.
Amen.
Mwana wa Adamu alidhihirishwa ili asivunje kazi ya Ibilisi.
Amen. Amen.
Nimekuletea huyu mwana wa Mungu anayesema ya kwamba amedhihirishwa na anaitwa Yesu Kristo.
Hakika. Amen. Amina.
Huyu Yesu ni mwisho wa mambo yote.
Amen.
Yesu tumemwona, tumemhakikisha akiwaponya watu waziwazi.
Hakika. Ni kweli.
Yesu akiponya watu waziwazi.
Ni kweli.
Yesu akiwatendea mema waziwazi.
Amen.
Tumemleta Yesu mchana.
Hakika.
Tungemleta usiku tungekuwa wawangaji, lakini tumemleta mchana ili kila mmoja anayehitaji Yesu apate kumsaidia.
Amen. Amen. Hakika.
Kazi za Yesu ni kazi za mchana, sio kazi za usiku.
Hakika. Hakika.
Wachawi wanaroga usiku, Yesu anaokoa mchana.
Amen. Hallelujah.
Yesu anaokoa mchana. Yesu atakusaidia leo.
Amen. Hakika.
Yesu atakuwezesha leo.
Hakika.
Hizi ndizo habari nimetumwa nikwambie jioni ya leo ya kwamba Yesu atakusaidia.
Amina.
Ndugu yangu, ninamaliza. Mimi najua unayo dini nzuri sana, hiyo dini ambayo unayo wakati mwingine unajivunia ya kwamba tuna dini nzuri.
Amen.
Ngoja nikwambie, dini zilikuwepo.
Hajaja. Nimekuletea Yesu original. Huyu Yesu anaponya magonjwa. Huyu Yesu yuko juu zaidi ya dini. Ngoja nikwambie, dini sio mbaya kama dini nakuelekeza kwa Yesu, lakini kama dini haikupeleki kwa Yesu, hiyo dini ni bora ukakimbia, maana haina msaada kwako. Nimekuletea Yesu Kristo. Huyu Yesu atakusaidia wakati unaoteseka na magonjwa. Yesu anapoingia ndani yako, yatarejesha na kuleta tumaini. Nimekuletea tumaini. Tumaini anaitwa Yesu Kristo. Nimekuletea uzima. Uzima anaitwa Yesu Kristo. Nimekuletea uponyaji. Uponyaji anaitwa Yesu Kristo. Nimekuletea salama. Salama anaitwa Yesu. Nimekuletea ulinzi. Ulinzi anaitwa Yesu. Yeye atalinda ndoa yako, yeye atalinda biashara yako, yeye atalinda kazi yako, yeye atalinda huduma yako, yeye atalinda watoto wako. Yesu atalinda. Yesu atalinda. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, chale haitakulinda.
Amen.
Umekatwa katwa chale, chale haitakulinda, ilizi haitakulinda. Yuko Yesu atakulinda, yeye atakulinda, utakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama. Yesu atakutetea na utasimama tena. Achana na dhambi, achana na dhambi. Yesu anakuita, Yesu anakuita, anatamani akusaidie, anatamani akuwezeshe. Yesu atakuponya.
Amen.
Haijalishi unauma nini.
Amen.
Kazi yetu sisi ni kuhubiri na kukuombea.
Amen.
Kazi kubwa ni ya Yesu kuponya.
Amen.
Yesu ndiye anaponya.
Amen.
Yesu atakuponya.
Amen.
Sisi hatuna chochote cha kukupa, ila tuna Yesu wa kukupa.
Amen. Amen.
Tukikupa Yesu atakuwa salama kwenye mambo yako yote.
Amen. Amen.
Tukikupa Yesu biashara yako ni salama.
Amen.
Tukikupa Yesu ndoa yako ni salama.
Amen.
Tukikupa Yesu watoto wako salama.
Hakika.
Tukikupa Yesu biashara yako salama.
Hakika.
Tukikupa Yesu maana yako umepata kila kitu. Yesu ni kila kitu unachokitaka.
Hakika. Ni kweli.
Yesu atakusaidia kwenye mambo yote.
Ni kweli.
Yesu ni yote katika yote.
Haleluya.
Ambaye tumemleta kwako, Baba, tumemleta kwako ili apate kukusimamisha, na atakusimamisha, utakuwa salama.
Ni kweli.
Ngoja nimalize kwa kusema maneno haya.
Amen. Amina.
Umesikia habari hizi, unasema mhubiri, nimeishi kwenye maisha ya dhambi, nimetembea sana na wake za watu, lakini sijapata faida.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Nimetembea sana na waume za watu, nimezini sana.
Amen.
Unasema mhubiri, nimeenda sana kwa waganga, lakini sijapata suluhisho.
Amen. Amen. Amen.
Ninahitaji leo msaada, ninamhitaji Yesu nayemsema.
Amen. Amen.
Natamani nikuachilie huyu Yesu aingie ndani yako ili apate kukusaidia.
Amen. Amen.
Unasema mhubiri, kanisani ninaenda, lakini magonjwa bado yananisumbua.
Amen. Amen. Amen.
Ninamhitaji Yesu anisaidie. Ngoja nikwambie, magonjwa yatakutesa ikiwa Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Hakika. Hakika.
Nataka nikuachilie huyu Yesu aingie ndani yako, yeye atakusaidia na utakuwa salama. Unasema mhubiri, nimekusikia, ninamhitaji huyu Yesu anisaidie kwenye biashara yangu.
Amen.
Mhubiri, nimekusikia, nilikuwa nimeokoka lakini nimerudi nyuma, nimemwacha Yesu, mambo yangu yameharibika.
Amen.
Nataka nikuongoze maneno ya sala hii fupi, na Yesu ataingia ndani yako na atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Amen. Hakika.
Mwamini Yesu.
Hakika.
Sisi tunamwamini Yesu, tuna raha sana. Mtu yoyote aliye na Yesu, nenda ukamuulize raha alionayo, atakwambia kuwa na Yesu ni zaidi ya kuwa na vyote.
Amen. Amina. Hakika.
Atakwambia kuwa na Yesu ni zaidi ya kuwa na vyote.
Ni kweli.
Najua unaweza ukajivunia fedha, lakini kuna mahala fedha huwa haipiti.
Amen. Hakika.
Unaweza ukajivunia watu, kuna mahala watu watakukimbia.
Ni kweli. Yaani.
Najua unaweza ukawa unajivunia mke mzuri, kuna mahala mke wako atachoka, atazeeka, utakuwa unamuona amechoka.
Amen. Hakika. Ni kweli.
Lakini Yesu akiingia ndani yako, yeye atakuwa mpya kila itwapo leo.
Amen. Amina.
Yeye atakusaidia kila itwapo leo.
Amen.
Yeye atakuwezesha kila itwapo leo, na utakuwa salama na hutateseka.
Amen. Amen.
Nataka nikuombee maombi haya mafupi.
Amina.
Nasema mhubiri, nahitaji Yesu. Nifuatishe tu maneno haya mafupi, na baada ya hapo nitakuombea, nitakutamkia ulinzi na nitatamka baraka juu ya maisha yako.
Amina. Amen.
Unasema namhitaji Yesu. Sema.
Maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni mponyaji na wewe unasamehe dhambi.
Ee Bwana Yesu, nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni mponyaji na wewe unasamehe dhambi.
Jioni ya leo ninatubu dhambi zote nilizotenda kwa kujua ama kwa kutokujua.
Jioni ya leo ninatubu dhambi zote nilizotenda kwa kujua ama kwa kutokujua.
E Yesu, nisamehe dhambi zote.
Ee Yesu, nisamehe dhambi zote.
Tangu sasa mimi ni mali yako.
Tangu sasa mimi ni mali yako.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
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 E Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nitaendelea mbele, sitarudi nyuma.
Nitaendelea mbele, sitarudi nyuma.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Amen.
Amen.
Mpaka hapo umeokoka, sema amina.
Amina.
Mpaka hapo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema amina.
Amen.
Amen. Natamani sasa nikuombee, nitamke uzima. Uko hapo naumwa, ninamwamini Yesu anayeponya.
Amen.
Unaisikia sauti hii, unahisi kabisa miguu inakusumbuaga, unahisi kabisa kiuno kinakusumbuaga, unahisi kabisa tumbo linakusumbuaga.
Amen. Amen. Amen.
Yesu wangu anaponya, Yesu wangu anatenda mema.
Amina. Amina.
Natamani nitamke neno la uzima ndani yako.
Amina.
Ndoa yako itakuwa salama, familia yako itakuwa salama, na mwili wako utakuwa salama, na Mungu atarejesha afya yako.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Nakemea hiyo roho iliyosumbua miguu yako katika jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho inayotesa maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vya giza, kila vifungo vya uharibifu, kila vifungo vya uovu katika jina la Yesu Kristo, ninakemea kazi za giza, pepo katika jina la Yesu uliyemtesa mama huyu, pepo la uvimbe katika jina la Yesu, pepo la uvimbe katika jina la Yesu, miguu inayotesa kwa jina la Yesu, ninakukemea, mwachie mama huyu, ninakukemea, mwachie mama huyu, ninakukemea, mwachie baba huyu, ninakukemea, mwachie kijana huyu katika jina la Yesu, mwachie binti huyu. Ninatamka uzima, uzima juu ya biashara hii, ninatamka uzima, uzima juu ya ndoa hii, ninatamka uzima, uzima juu ya mwili huu, ninatamka uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Kristo ikawe ndani yake.
Amina.
Baba, asante kwa sababu natenda katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana na awatendee mema.
Amen. Amina.
Unatamani kujua wapi tunapatikana au unahitaji mawasiliano yetu, angalau kama una mahitaji ya kiroho, maombi au maombezi, nataka nikuelekeze, alafu baada ya hapo nitakuachia mawasiliano yetu muda wote ambao unaweza ukatutafuta, tunaweza tukakuhudumia kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Naamini Mungu anatenda, Mungu anafanya. Tunapatikana huduma yetu.